Ni mama wa Kiyahudi aliyekuwa ameolewa na mwanaume aliyekuwa anaitwa Zebedayo. Lakini huyu mwanaume aliyekuwa anaitwa Zebedayo ambaye alikuwa ni mume wa Salome alikuwa ni tajiri mkubwa sana pale Galilaya. Alikuwa anamiliki kampuni ya uvuvi, alikuwa na mitumbwi mingi, na hiyo mitumbwi alikuwa anaisimamia, na aliwateua watoto wake wawili ambao alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kusimamia mali, kwa sababu alikuwa anaelekea kuwa mzee. Na hawa watoto, mmoja alikuwa akiitwa Yakobo na mwingine alikuwa akiitwa Yohana. Walikuwa wanaandaliwa. Lakini wakati baba anawaandaa watoto kwa ajili ya urithi na usimamizi wa mali, mama alikuwa akiwajenga kiroho kila siku na akiwaambia kwamba kuna mfalme atakayekuja na kwa tetesi anatoka kwenye mbari yetu, akimaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo akajenga attention kubwa ya hawa watoto kumwamini Yesu, na ndio maana haikuwa kazi ngumu wakati wakiwa kwenye kazi na baba yao ya uvuvi. Haikuwa kazi ngumu Yesu alivyowafuata akawaambia mnifuate, wakaacha mitumbwi ya baba yao wakafanya nini? Lakini kumbe mama alikuwa amekusudia moyoni mwake kwamba wawe watu wakubwa kwenye ufalme wa Yesu. Na wale watoto walipotoka kumfuata Yesu, walitoka pale kwa sababu walijua siku moja watakuwa viongozi wakubwa kwenye ufalme wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watoto nao ni wawili, walikuwa wana rafiki yao mkubwa ambaye naye alikuwa kwenye shirika lingine la uvuvi pale Galilaya, Petro. Petro alikuwa naye ana watu wengine anaofanya nao kazi pale Galilaya, na hivyo huyu Petro naye Yesu alimfuata akamwambia nifuate. Na Petro alitafutwa kwa mbinu. Ndio maana nimesema tunapofikiria kwenda Umasaini twende kwa mbinu, kwa sababu Yesu asingempata Petro kama sio mbinu. Na sasa ukitaka kumpata, mpate kupitia vitu anavyovipenda. Yesu akamwambia Petro, peleka mtumbwi vilindini ukashushe nyavu. Petro anamwambia wewe uelewi, sisi tumekesha usiku kucha hatujapata samaki, alafu wewe unatuambia twende tu tukaweke nyavu tupate samaki? Haiwezekani bwana mkubwa. Yesu akamwambia. Sasa Petro akawa na tahadhari moja, kwa sababu alisikia sikia habari za Yesu kwa mtaani, akasema kwa neno lako ninakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nachompendea Petro, anabishabisha lakini anafika mahali anafanya. Alipokwenda akashusha nyavu mchana. Hakuna samaki anayepatikana mchana, mnaelewa kabisa, wanavuliwa usiku, lakini mchana kweupe nyavu zikajaa samaki mpaka zikataka kukatika. Na ndipo sasa unagundua kwamba Petro marafiki zake ni kina nani? Akawaita wenzake waliokuwa kwenye kampuni ya mzee Zebedayo. Ina maana Petro alikuwa yuko karibu sana na Yakobo na Yohana. Kwa hiyo akawaita wale washirika wake, na Yesu alikuwa ameona kitu cha pekee kwa hawa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani Yesu aone kitu cha pekee kwako wewe mshiriki wa kanisa la E'NDONYO. Kwa hiyo Yesu alikuwa amekuja strategically akiwahitaji hawa wavuvi watatu. Na Petro alipoona zile nyavu hakuwa na mengi, akaenda mpaka nchi kavu. Alifika nchi kavu, anamwambia Yesu, ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mguso wa Yesu, Petro ni wa kwanza, Zakayo ni wangapi? Hakuna utakachong'ang'ania, hata hutaona thamani ya kitu kingine chochote. Petro anasema sasa, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu anamuinua na kumnyanyua, anamwambia usiogope, utakuwa mvuvi wa watu. Na ndicho nachotamani kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawachukua akawaingiza sasa kwenye kazi hawa watatu. Alikuwa akiwa na ishu kubwa anayoifanya, lazima awepo Petro, lazima awepo Yakobo na lazima awepo nani? Yohana.
Na ndio maana hata wakati anapanda kwenye ule mlima aliyobadilika sura, akaijiwa na Musa, akaijiwa na Eliya. Hata wakati anaenda kwenye mateso ya Getsemani, aliwaacha wengine mlangoni, akawachukua ngapi? Watatu. Tamani kuwa mshirika wa karibu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichonisukuma kuona kitu cha ziada kwenye somo hili nilipokuwa nalisoma ni pale ambapo tunaona sasa uhalisia wa kile kilichowasukuma kumfuata Yesu kinadhihirika. Namba moja, tunakiona kwa mama wa Zebedayo, kwa kuwa anajua Yesu ni ndugu yake, anakuja kifua mbele, kama vile ambavyo ukisikia kuna bosi mmoja yuko serikalini, unaweza ukaenda kwake kumwambia Bwana nisaidie kwa ajili mtoto wako. Kwa hiyo kumbe ambition kubwa ya hawa watu haikuwa kumfuata Yesu kwa ajili ya mission ya wokovu, ila hawa wa kwanza wawili, Yohana na Yakobo pamoja na mama yao, kusudi kubwa lililowasukuma ni kwa sababu walitaka vyeo, na mama yao ana reveal kabisa mbele ya Yesu Kristo, mmoja awe waziri mkuu na mwingine awe makamu wa rais. Anasema katika ufalme wako ninaomba. Sasa mtu afungue kile kitabu cha Mathayo sura 20 tusome kwa pamoja. Mama wa wana wa Zebedayo, kesi yake kubwa ilikuwa ni hii, kuhakikisha watoto wake wanashika nafasi ya uongozi. Na kinachonipa shida pia ni pale ambapo wakati Yesu anauliza swali na watoto nao wanajibu kwa pamoja, twaweza. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango uliokaa, mama amekaa na watoto wake. Hebu soma.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanaye,
Mama yao wana wa Zebedayo wanamuendea Yesu pamoja naye. Endelea.
akamsujudia
Yule mama alimjua Yesu ni nani, licha ya kwamba alikuwa binamu yake. Anasujudu. Bwana Yesu asifiwe.
na kumuomba neno.
Anamuomba neno Yesu.
Akamwambia,
Anamwambia
wataka nini?
Yesu, anamwambia unataka nini?
Akamwambia,
Akamwambia
agiza kwamba
si unajua na mamlaka, agiza. Unajua yani Mungu aagize. Endelea.
hawa wanangu wawili
Hao watoto wawili ambao nimewachomoa kwenye kampuni ya baba yao, baba yao ameajiri watu wengine, nimewaleta kwako, naomba sasa usiwasahau. Nepotism inaingia, kufahamiana.
waketi mmoja mkono wako wa kuume
Wakati mkono wa kuume waziri mkuu,
na mmoja mkono wako wa kushoto
makamu wa rais
katika ufalme wako.
katika ufalme wa Yesu Kristo. Hebu endelea.
Yesu akajibu akasema,
Anawaangalia, akiangalia huko mbele anaona mateso, anaona wengine wakiuawa, haoni hata mmoja anayekaa kwenye kiti. Mwisho Yesu anawaambia, unapokuja kwa Mungu kuomba, fikiria unachokiomba ni nini. Hebu soma.
hamjui mnaloliomba.
Hamjui mnaloliomba.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokunywea?
Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea? Wakasemaje?
Wakamwambia, twaweza.
Mission accomplished. Unaona kulikuwa ni mpango wa mama na watoto. Yaani mama anaomba, alafu wenyewe wanasema twaweza, wakifikiri ni kukaa Ikulu, kumbe ni moto usiokuwa na, yaani usiotulia mpaka ushindi upatikane. Hebu endelea.
Akawaambia,
Akawaambia,
hakika mtakinywea kikombe changu,
mnaweza mkakinywea kikombe, hakuna shida,
lakini kuketi mkono wangu wa kuume
lakini swala la nepotism kwangu hakuna.
na mkono wangu wa kushoto
Ni anayekuwa na qualification,
sina amri kuwapa,
isipokuwa nani?
bali atapewa.
Na Baba mwenyewe. Unaweza ukakaa. Hiyo ni sehemu ya kwanza inayoonyesha walikuja kwa Yesu sio kwa ajili ya mission, ila walikuja kwa Yesu kwa sababu walikuwa na kitu wanachokitaka. Mwingine anayejifunua kwenye Petro, mchambuzi mmoja anasema alivyokuwa anaendelea kuwa na Yesu kila siku anasaga mbuga, hakuna gari, hakuna pikipiki, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, mavumbi ya kwao, vichaka vya kwao, jua la kwao. Akawaza kampuni yake, Akauliza, akaambiwa wale wa jamaa aliowaachia ile kampuni wamekuwa matajiri wakubwa. Akarudi kwa Yesu akamwambia, tazama, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Petro alikuwa ni businessman. Yeye alikuwa anahitaji afanye biashara inayolipa. Sasa anatembea na huyu jamaa akitegemea siku moja tu mfalme atamfanya waziri wa biashara labda na viwanda na nini. Mwisho anashangaa tu anakwenda na kwenda. Yesu akamwambia Petro, akiwaangalia wanafunzi wote, ukisoma lile fungu, sitayasoma mafungu yote. Yesu alipokuwa anamjibu Petro akasema, tazama hata sasa katikati yenu hakuna mtu aliyeacha, ila kama kuna mtu ataacha vyote, Petro anasema, Yesu anasema atapata mara ngapi? Mara 100 katika ulimwengu huu na uzima wa nini? Lakini kuna kitu anakiweka pale, naomba mkiangalie, pamoja na udhia. Udhia ni masumbufu ya dunia. Kwa hiyo akiwaangalia anaona hakuna mwongofu, lakini katika mambo yote bado akili za wanafunzi zilikuwa zimeshikiliwa katika utajiri na maslahi ya dunia. Mwisho anamwambia Petro, hujaongoka, ila ukiongoka utawaimarisha ndugu zako. Yesu baada ya kufika ku accomplish mission yake, anapanda sasa, anawaambia sasa, mwana wa Adamu, muda wa mateso umefika. Petro anamwambia hilo halitatokea kwako, halitokei, kwa sababu Petro anajua ninamtetea mfalme ambaye atakuja kuniteua kuwa waziri wa biashara, alafu waziri wa biashara anasema nitakamatwa niuawe. Nani anayekubali kufanya kazi ya sasa? Jamaa akatengeneza upanga mapema kabisa, akauweka kwenye ala. Hata wakati Yesu aliposema nani mwenye upanga kati yenu, yeye akasema upo. Yaani ulikuwa ushaandaliwa kabisa, kama unasoma Biblia vizuri, umeandaliwa kufa na kupona, apambane ili lengo lake litimie. Kwa bahati mbaya sana, naweza kusema ni bahati mbaya, hawakujua mission ya Yesu ilikuwa ni nini. Ndipo sasa tunawaona wanapanda katika mlima Getsemane, na walipofika mlangoni tunaambiwa kwamba Petro kwa nia njema kabisa, Yesu akamchagua Petro, Yakobo na Yohana, wale wavuvi. Bwana Yesu asifiwe. Bado anadili nao. Wanafunzi wengine wote akawaacha pale geti la Getsemane, akaingia na hawa watatu katika kuomba. Maombi ya watu wengine kukuombea wewe yana nguvu kuliko unavyoweza kufikiri. Yesu alikuwa kwenye hali ya stress. Yesu alikuwa kwenye hali ya kukatisha tamaa. Shetani anamwonyesha Yesu kwamba unakwenda kufa, hutamwokoa mwanadamu. Kwa hiyo alihitaji timu iliyo serious kwa ajili ya kumwombea yeye na wao pia wajiombee, wasije wakaingia katika majaribu, katika zoezi gumu lililoko mbele yako. Unapokuwa katika wakati mgumu, bonde la kukata maneno, select marafiki unaowaamini kwa ajili ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichagua sio wote, akawachagua hawa watatu, Yakobo, Yohana na Petro, wakaingia ndani. Lakini cha ajabu, wanapoingia ndani, Yesu hana interest sana na Yohana na Yakobo, bali Yesu ana interest zaidi na Petro. Walipoingia pale ndani, dakika mbili, Yesu akawaacha kama mwendo wa kutupa jiwe, akaenda akapiga magoti akaomba. Wakati anaomba narudi, anakuta wajamaa wamelala. Yesu alimgeukia Petro na kumwambia, Simoni Petro, umeshindwa kukesha nami hata saa? Pale ambapo kuna climax ya problemu yako, yaani ile tatizo lako linapofika kwenye kilele, hapo ndipo maombi yanatakiwa kuwa makubwa zaidi. Lakini shetani hapo ndipo anapokatisha tamaa. Hata ukibeba ni mzigo la kuni, unapokaribia nyumbani linakuwaga zito kuliko ulipoanza safari. Kweli si kweli? Kwa hiyo lazima uelewe kabisa, pambano likiwa kali, hapo ndio pa kuomba. Na mimi siku hizi nimejifunza kupambana zaidi kwenye pambano linapokuwa kali zaidi. Yesu anakuja kwa Petro anamwambia, umeshindwa kukesha nami. Anasema basi kesheni na kuomba ili msiingie majaribuni. Wakati anaongea na hawa watatu, anamadresi Petro, kwa sababu unajua Petro ana uwezo wa ushawishi, lakini anamwambia wewe umeshindwa kuwashawishi nao ndugu zako wasilale.
Ndio alichokuwa anamwambia. Na ukiendelea mbele, Yesu anamwambia Petro, jitahidi, kwa maana roho i radhi, roho iko radhi kupokea, lakini mwili unakuletea message, haiwezekani. Roho iko radhi kabisa kufanya jambo la Mungu. Tunahitaji kabisa kujenga kanisa kubwa, tunahitaji kabisa kujenga namati, tunahitaji kabisa kusukuma kila kitu. Roho i radhi, lakini mwili ni nini? Na anaenda tena Yesu kuomba, na aliporudi tena wamelala. Akaenda tena mara ya tatu kuomba, aliporudi tena wamelala. Akawaambia, laleni sasa. Na mimi nataka niwaulize, walilala? Alipotoa kibali cha kulala walilala? Ndio hapo hapo askari wanaingia, wamebeba mienge na miti. Yesu anawaambia mnamtafuta nini? Na hata hawamfahamu Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa na utisho, wanashindwa kumfahamu. Na anauliza mnamtaka nani? Wanamwambia Yesu wa Nazareti. Anasema ni mimi. Kama ni mimi, waacheni hao ambao wameshindwa kuomba, sababu pambano limewashinda. Maombi ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumalizia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 utaangalia 32. Wanashangaa. Petro wa kwanza anayeshangaa ni mfalme wake aliyekuwa anamtarajia, anajikabidhi kirahisi kabisa mikononi mwa nani? Anajikabidhi mikononi mwa adui. Na wakati anafanya hivyo, Yesu akachukua, Petro akachukua ile panga, alikuwa anataka kula kichwa. Jamani, fanya tu hivi kama kale karisasi ka Trump, sikio likaenda wapi? Yaani Petro alitaka kuondoka na kichwa kwa sababu ni shari shari. Nimepoteza muda wa miaka 3.5, nimeacha kampuni yangu ya uvuvi, nimewekeza mahali ambapo sasa hivi inaonekana mnatoka na sifuri. Haiwezekani, bora nife. Akachukua panga pa. Na mimi nataka kukwambia kwenye hii kampuni ya E'NDONYO umewekeza shilingi ngapi? Unaona tathmini ya Petro, hapambani kwa sababu ya kumwokoa Yesu, anapambana kukomboa muda wake wa miaka mingapi? 3.5 aliyotembea na Yesu mtaani. Kwa hiyo Yesu akaokota ile sikio akaliweka kwenye sikio, akalirudisha kwenye mwili wa yule jamaa. Petro akasema, kumbe ninachofanya hapa ni sifuri. Kuanzia sasa ninamswitch off Yesu. Akamswitch Yesu off, akadelete habari za Yesu kichwani mwake, akaondoka akakaa pembeni. Kumbuka hapo ni kwenye bustani ya nini? Ya Getsemani. Alipokaa pembeni, akaenda pembeni akatunga sheria Petro. Naomba unisikilize vizuri hapa, jinsi ambavyo unaweza wakati fulani ukawa ulikuwa uko vizuri sana kanisani, alafu ukiona mahali ambapo sasa habari zinazokuja ni kinyume na matarajio yako pale kanisani, unaweza ukageuka ukawa upande wa pili kuanza kugombesha kile kilichokuwa kinaendelea. Na Desire for Ages 697 kwa Kiingereza anasema, the disciples were terrified as they saw Jesus permit himself to be taken and bound. Wale wanafunzi walipata hofu walipoona Yesu mwenyewe anajikabidhi kwa maadui na kufungwa kamba. Petro ameshaondoka kabisa, yani sasa hivi anawaza huyu jamaa nimfanyeje, mpaka anatamani hata kumwadhibu Yesu. Anasema katika 697 utaangalia, anasema they were offended that he should suffer this humiliation to himself and them. Wakahisi kwamba tukimwacha huyu, yaani tukiendelea kung'ang'ana na huyu jamaa ambaye amejitoa kabisa yeye mwenyewe kujikabidhi, sisi na yeye tutateseka kwenye kikombe hiki. Na swali la msingi ingekuwa sasa ndio lile swali waliloulizwa Yakobo na nani na Yohana, mnaweza kukinywea? Wangejibu nini? Wangesema tunaweza. Sasa kuna wakati unakuwa kanisani kwa sababu ya amani, lakini ukiguswa kidogo na ugonjwa, Ukiguswa kidogo kazini kwako, ukiguswa kidogo kwenye biashara yako, huwezi tena kumwamini Yesu. Na ndio ile somo la asubuhi tulilokuwa tunasema Mungu anaabudiwa katika haki, lakini katika matatizo na mahali kusikokuwa na nini. Katika Tumaini la Vizazi 697 aya ya pili anasema hawakuelewa kusudi la Mungu. Ndio hapo narudia sasa, wanafunzi wametembea na Yesu miaka 3.5. Anasema they could not understand his conduct and they blamed him for submitting to the mob. Hawakuelewa kusudi la Yesu, hawakuelewa kwa nini Yesu anawaokoa, hamuelewi kwa nini Yesu anataka mtumie nguvu zenu kujenga kanisa. Ana uwezo wa kushusha pesa, ana uwezo wa kuleta chochote unachokihitaji, ana uwezo wa kutuma malaika mmoja kama alivyomtuma kwa Senakeribu akawaharibu watu 85,000, lakini anataka uonyeshe kwamba unajali. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hawezi, anaweza kabisa. Na sio kwamba anataka tusali katika maeneo yasiyokuwa na makanisa, anaweza, lakini anataka ajue, je, mmemuelewa kama vile wanafunzi walivyopaswa kumuelewa? Lakini sasa wakuelewa kwamba kama Yesu asingeliuawa wokovu usingepatikana. Kwa hiyo wanapojipeleka ili akachinjwe, ni damu imwagike, watu waokolewe, lakini hawa hawataki achinjwe, wao wanawaza dunia kuliko Mungu. Sasa sikiliza habari ya Petro hapa. In their indignation, ni Desire of Ages 697 aya ya pili hiyo hiyo. In their indignation and fear, wakiwa wamejawa na hasira lakini wakiwa na hofu, Peter proposed that they save themselves. Petro akawakusanya kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwakusanya na kuwashawishi. Akawaita wote, akawaambia njooni. Akawaambia washikaji, huyu jamaa hapa ameshazingua, si ndio? Vijana si wasema hivyo, huyu jamaa amezingua. Sasa niwaambie tujiokoe, tutakufa naye. Lakini Ellen White amenipa ufunuo zaidi kwamba kumbe aliyewashawishi kukimbia kutoka katika bustani ya Getsemani. Na mnakumbuka wakati wale askari wanaingia, wale wanafunzi wengine 9 waliokuwa wamebaki nao waliingia na askari. Kwa hiyo wakati Yesu anakata, Petro anakata sikio, wanafunzi wote tenashara wote 12 walikuwa wako pale, isipokuwa Yuda ambaye alikuwa ameshamaliza shughuli yake ya kumsaliti Yesu. Alikuja tu pale kwa kusudi la kumbusu basi. Na wakati anaendelea kufanya haya mambo, unaweza unielewe sasa nakwenda wapi. Na waliposhawishiwa wote 12, huyu jamaa amezingua, anasema, sikiliza hii hapa, following this suggestion they all forsook him and fled. Wale wanafunzi wakifuatia ushauri wa Petro, wote walimwacha wakakimbia. Ndio unakumbuka ile lesoni, mmoja mlangoni akabananishwa na askari mmoja akavua nguo zote, alikuwa ni Marko. Yaani Marko amefika pale hivi, askari wewe, jamaa akavua joho, Biblia inasema akakimbia uchi. Sasa narudi, mwaweza kukinyoa kikombe? Mzee Elikana, kwenye huo mlango ulipoingia ukabatizwa, ulikuwa unajua unawaza mema tu au ulikuwa unawaza na challenge? Unawaza dunia ngumu. Haya, unawaza challenge zipi? Je, challenge zikifika unafanya? Jamaa akavua nguo akafanya nini sasa? Akaishia. Kwa hiyo wanafunzi wote wakaondoka. Sasa kumbuka hapo wanatoka Getsemane ni kamwendo, wanashuka mpaka kwenda kwenye mahakama ya Pilato. Kwa hiyo wale askari wakawa hey, wanafunzi wengine wote mitini. Tunayemuona pale ni Yohana na Petro. Na Petro anasukumwa na Roho Mtakatifu ili ushahidi wa kumkana Yesu mara tatu utimie. Alafu Yohana, ukisoma Biblia, alikuwa ni mwanafunzi kipenzi anayelala ubavuni kwa nani? Kwa Yesu. Alikuwa ni mpenzi wa Yesu. Yohana alikuwa sasa ndio ile chaguo la Baba, anaye atakayeamua akae mkono wa kuume na wa kulia ni nani? Yohana. Kwa hiyo Yohana hakujali kuumizwa, anakwenda taratibu. Katika wanafunzi wote ni Yohana peke yake aliyesimama mpaka kwenye tukio la msalaba.
Wanaume wote wamelala mbele. Halafu wanawake nawapa credit, na nataka niwaambie wanawake credit yao ni kubwa. Wanawake walikutana na Yesu Yerusalemu, wakamlilia, akawaambia msimlilie mimi. Wakaacha kazi zao zote wakamfuata Yesu mpaka msalabani. Na pale msalabani kulikuwa kuna kundi la baadhi ya wanawake, akiwemo na Maria Magdalena pamoja na mama wa Yesu, lakini wanafunzi hawakuwepo. Wakati wanaingia Pretoria, tunaambiwa neno moja kwamba Yohana akiwa kule kwenye behewa anamuona Petro yuko nje huko. Yohana akajua huyu ni mshirika wangu wa siku nyingi. Yakobo hatujui alipotelea wapi. Yohana akamwambia mtu mmoja pale, tuitie yule jamaa. Wakati Petro anaitwa, anaingia ndani, lakini alishamdiriki Yesu, akaamua kwenda kuota moto na wanawake. Na hapo wakasikia harufu ya mtu ambaye sio sawa na wao, wakamwambia wewe ni mmoja wao. Huyu si mtu. Akahama akaenda kwingine, akaambia wewe unajifanya umeingia E'NDONYO, unajifanya kusali, lakini leo unamkana, unamtaka tu kwenye amani. Petro akasema simjui, hajaongoka. Mara ya tatu jogoo akawika. Petro akaenda kutubu, lakini akasema pamoja na kwamba nimetubu sirudi. Kaishia. Sasa hivi tuliingia wengi kwenye kanisa hili. Na ndio maana kanisani hata tukiwa na effort sio wote mzee wanaofanya. Kukiwa na shughuli yote sio wote, kukiwa na maombi sio wote wanaohudhuria. Wapo kina Bartolomeo sio kina nani, lakini ndani yake kuna Yohana ambaye saa zote yuko kifuani mwa nani. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza wote tukawa tuna vingi tunavyovitegemea maisha. Sasa kufanya kisa kwa kifupi, walipoondoka wakaenda, Yohana akaenda mpaka miguuni kwa Yesu. Wakati Yesu yuko msalabani, anajaribu kuangalia mabesti zake wako wapi. Hamuoni Petro, hamuoni Yakobo, haoni wale wengine 12, ila anamuona mmoja ambaye ni Yohana. Basi akamwambia Yohana, mwanangu, mtazame mama yako. Akamkabidhi Yohana. Yesu alikuwa na utu pale msalabani, anajua Maria atateseka, akamkabidhi kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Na akamgeukia mama akamwambia, mama, huyu ndio mwanao. Kuanzia saa ile Biblia inasema Yohana alimchukua Maria. Lakini kazi ilivyokuwa ngumu zaidi, hii huwezi ukaisoma kwenye Biblia, ile kwenye vitabu vya historia. Maria alipoona jinsi Yesu anashughulikiwa pale msalabani, alizimia, na Mungu alikusudia kufanya hivyo ili asiendelee kuumia moyo. Alipozimia, baadaye ndio Yohana alipopata nafasi ya kumbeba akaenda kumhudumia, na mwisho wa siku alienda kuishi Efeso. Kuna commentator mmoja anaitwa Barnes, yeye anasema alikaa pale Efeso miaka 15, yule mama akafa na akazikwa pale Efeso. Na ninapowaita kwenye wito wa siku ya leo, tunaona jinsi ambavyo waliingia kwa furaha, kila mmoja akiwa na wazo lake, lakini wote walisambaa wakati wa mateso. Petro tena akakutana nao akatoa wazo, twendeni. Biblia inasema twendeni tukavue samaki. Paka wale ambao walikuwa sio wavuvi hawana pa kwenda sasa, wanaenda tu kama magari hivyo wakwenda. Wote wote wakaenda wakavua, kwenda kuvua samaki. Kwa hiyo sasa wanasema huyu jamaa ametupotezea muda wetu, kwa hiyo hatuna kazi naye tena. Sisi bwana, twende tukaanze kujenga maisha taratibu, hata kama hatuna mtaji tutaanza vibarua, mwisho utapata nini? Mtaji. Walivyokuwa wakivua, Yesu amefufuka, akawafuata tena. Usiku kucha hawakupata samaki. Yesu amezizuia kwa sababu hawako designed kuvua samaki, wako designed kuvua watu. Kuna wakati unaweza ukachagua career katika maisha yako Usifanikiwe, lazima urudi chini ukae. Nataka niongee hichi kitu. Kama umeandaliwa kuwa mchungaji alafu ukajifanya kujiingiza kwenye biashara, uta experience loss, loss, loss. Jiulize, mimi hivyo vitu vimetokea kwenye maisha yangu. Lakini pia kama umekusudiwa kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu ukaache kulifanya, ni kama Yona, lazima utakuja kulifanya kwa machozi. Kwa hiyo lazima tufike mahali tujue kwanza, mimi nimeumbwa, namba moja, kusudi la Mungu maishani mwangu katika probation time nilionayo ya kuishi miaka 70 tu ya amani. Ikizidi hapo unaanza kulia kiuno, miguu, sijui nini. Katika muda huu ambao umepewa, kusudi la Mungu maishani kwako ni nini? Kila mtu akifahamu hilo, kazi hapa E'NDONYO itakuwa ni nyepesi. Shida ni kwamba walitembea wakiwa na makusudi yao, wakasahau kusudi la aliyewaweka, na hivyo ndio maana wanakwenda kuvua samaki wakashindwa. Mwisho Yesu akatokea akiwa ameshafufuka, sijui mkate alitoa wapi akautengeneza, sijui samaki aliwatoa wapi akawaoka akaweka hapo, alafu akawafuata usiku kucha, wamechoka hawajapata samaki. Na ndipo walipofika, Yohana akasema yule ni Bwana. Kumbuka amefufuka sasa, yule ni Bwana. Petro bana, mimi nampenda. Aliposikia ni Bwana, wengine walikuja wanatembea, jamani, ilijirusha kwenye maji kama bata kaka kaka mpaka kwa Yesu akadondoka. Nini? Aise, umerudi? Ah, basi ufalme upo. Ndio ilikuwa wazo la Petro. Umerudi? Ah, basi basi basi. Akawaita akawapeleka pale, wakaenda wakala samaki na mkate, akamega nao wakala. Sasa Yesu akaona ngoja nimshughulikie Petro. Huo hapo ndio Petro alikoshughulikiwa. Petro akamuita hapo hapo, kasome hicho kisa vizuri. Mimi sitaki nikusomee, soma Biblia mwenyewe, mimi nakutoa kichwani hapo. Akamuita Petro akamwambia njoo. Akamwambia Simoni Petro, unanipenda? Akasema Bwana, unajua kuwa nakupenda. Akamwambia shughulika na wanakondoo, shughulika na kondoo. Akamuuliza kwa mara ya pili, Simoni Petro, unanipenda? Akasema ndio Bwana, ninakupenda. Akamwambia lisha. Akamuita kwa mara ya tatu, Simoni Petro, unanipenda? Akamwambia unajua kila. Sasa kizungumkuti kiko kwenye uandishi wa Biblia, na ndio maana sasa inafika mahali ukisoma Biblia ukiona inakuchanganya, rudi kwenye maandiko ya awali. Sasa niliporudi kwenye afu alinisaidia kwenye hili somo nikalielewa vizuri, ni siku moja nilikuwa nikisikiliza mahubiri ya Pastor Mbaga, nikasikia anazungumzia masuala ya maneno yaliyotumika pale, na mimi nikarudi nikasema ngoja nikaangalie katika swala zima la neno upendo. Tunaposema upendo kwa Waswahili tunasema tu ni upendo, umeishia hapo. Lakini kwa Wayunani upendo umegawanyika katika maeneo makuu mangapi? Kuna upendo wa eros wa mtu na mke wake, kuna upendo wa fileo, upendo unaoitwa conditional love, ni upendo wa mtu na mtu kimkataba. Lakini kuna upendo mwingine unaitwa upendo wa storgos, ni upendo wa mtu kwa watoto. Huwezi ukazaa mtoto afu usimhudumie, vinginevyo utakuwa una akili. Ndio maana hapa unaweza tukang'ang'ana kukuambia utupe hela mifuko 10 ya simenti hapa utupe. Hata mimi si ni shahidi mmoja, lakini karo ya mtoto inakosekana na ni milioni 1, si ndio? Ni 800,000, si ndio? Haikosekani kwa sababu upendo huo wa mtoto, upendo wa mzazi kwa mtoto wake ni automatic. Upendo wa mtu kumpenda mke na kumuoa ni automatic, lakini upendo wa fileo ni condition, kwamba nipe nikupe. Alafu upendo mwingine ni wa agape. Sasa maneno yaliyotumika hapa kwa Petro ni maneno mangapi? Mawili, agape na fileo. Fileo ni upendo unaohitaji faida, yaani siwezi kukupenda bila kufaidi kitu kwako. Yaani nitakupenda kwa sababu najua kuna faida fulani nitapata kwako, na wewe unanipenda kwa sababu najua kuna nitakacho kufaidi kwako. Sasa wakati Yesu amemwita Petro kwa pembeni, anamwambia Petro, unanipenda?
Yesu anamwambia Petro, unaniagapao, unanipenda upendo usiokuwa na faida wa Mungu, usiokuwa na faida. Yeye Petro anamwambia, jibu la Petro anamwambia, ninakufileo, ninakupenda upendo wa kupata kitu, sio huu wa kwako. Kwa hiyo mimi siko tayari kufa kwa ajili ya kukosa, niko tayari kufa kwa ajili ya kufanya. Kwa hiyo anamwambia, wakati Yesu anamwambia Petro, unanipenda upendo wa agape, Petro anasema hapana, sikupendi, nakupenda upendo wa faida. Akamuuliza kwa mara ya pili, anamwambia Petro, unanipenda upendo wa agape? Akasema hapana, sikupendi, nakupenda upendo wa faida. Sasa mara ya tatu Yesu akageuza, akamuuliza unanifileo? Akamwambia unanipenda upendo wa faida? Ndio Petro anamwambia unajua kila kitu, kwamba toka nilipoanza safari na wewe sikuwa na hii safari ambayo naona inaenda kuishia na mimi kufa maskini. Safari yangu ilikuwa nipate faida, alafu wewe sasa unataka na umerudi hapa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ameendelea hata kwa kuongoka. Amesoma kitabu cha Matendo 1:6 anasema sasa Petro tena akavuta shati kwa mara ya tatu. Yesu anapaa sasa, anamwambia Petro, anamwambia hebu someni Matendo 1:6 mseme kwamba hilo sasa, hilo ndio tunafungia hapo somo letu katika siku ya leo. Yaani unaweza ukaona, sijajua sasa hapa kanisani kwa kweli sijaelewa kama bado hata mimi binafsi. Yaani hapa naweza nikamwambia jamani, jengeni nyinyi, nifuatilie mimi kwenye kile ninachokifanya. Yaani vile vya kwangu vinakuwa ni vikubwa zaidi kuliko. Hebu tumalizie sasa hapa, tusimame, alafu tutasimama tuombe, tuangalie hiki ambacho kinazungumzwa katika kitabu hicho cha Matendo sura ya kwanza fungu la 6. Anasema basi
Nasema basi walipokutanika
sasa Yesu anaondoka hapo, ni final hapo sasa, hakuna mchezo. Walipokutanika wanamuuliza, wanamwambia Bwana, je, ni wakati huu?
wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Aliyeuliza hilo swali ni Petro. Fuatilia historia. Ule ufalme vipi? Ule waziri wangu wa biashara. Hebu endelea kusoma.
Ile fungu.
Endelea na hapo hapo ulipo.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je,
Walipokutanika wanamuuliza, ehe, naam,
Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Wakajibu nini?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyewaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Ehe, ehe. Hebu simamia hapo. Petro anaona kampuni kubwa, anaona kuwa waziri wa biashara, anaona kuwa waziri wa viwanda, ndio anazoziona mbele yake hapo. Yakobo anaona kuwa makamu wa rais. Huyu mwingine Yohana naye anaona, ndio maana walikuwa wanang'ang'ana sana na Yesu hapo, anaona ni waziri mkuu. Yesu akiangalia anaona Yakobo akikatwa kichwa, akipima anaona Petro akisulubiwa kichwa chini miguu juu, akiangalia angalia anamwona Yohana akishushwa kwenye pipa la mafuta kule Patmo, anachemshwa. Sasa ujumbe aufikishe, anawajibu tu kwa kuzunguka, sio kazi yetu kujua majira aliyofanya.
Mstari wa 8.
Endelea.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu. Kama hukunielewa toka nimeanza somo hili, nielewe hapa. Lakini watu E'NDONYO mtapokea nini? Akiisha kufanya nini?
akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nani? Bwana Yesu asifiwe. Waliishi miaka 3.5 wakiwa na matazamio ya kibinadamu bila kuwa na maombi ya Roho Mtakatifu. Na sasa alipomaliza kuambia akaondoka kwa hofu, wakakimbilia gorofani wakiwa kwenye climax ya matatizo kwamba tuliyemfuata ameondoka, sisi wenyewe tunatafutwa tuuawe, tufanye nini? Wakaenda gorofani wakaomba pale, na mara uvumi wa Roho Mtakatifu ukashuka. Uliposhuka wakatoka ndani kwa ujasiri. Petro ambaye alikuwa na mashaka akasimama pale nje akahubiri watu 3,000 kwa muda wa dakika 3.
Lile ubiri alizidi dakika 5, wakaamini watu 5,000. Roho Mtakatifu alipowaijia, ina maana walikuwa na nguvu za kufanya nini? Sasa nataka niwaambie kama kuna kitu kikubwa kabisa, anasema mtapokea nguvu. Nguvu iliyoandikwa pale ni nguvu moja ambayo kwa Kigiriki inaitwa dunamis. Dunamis ni neno linalotokana na dynamo au generating power. Kwa wale wanaosoma mambo ya physics, ni kwamba inapozunguka dynamo inatengeneza moto au inatengeneza energy ambayo inaenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye akishakuwa ndani yako, akianza generation, tutaona mambo ya utoaji kwako sio issue tena, tutaona mambo ya mahusiano kwako sio issue tena, tutaona mambo ya kuwahi kanisani kwako sio issue tena, kwa sababu ndani yako kuna nguvu inaitwa dunamis ambayo inakusababisha utoke. Ndio nguvu iliyomtoa Petro akaanza kuhubiri, ndio nguvu iliyowezesha watu wakaongea kwenye lugha ambazo sio za kwao, na kupitia nguvu hiyo ndipo wanafunzi wote wakasambaa, injili ikafika mpaka E'NDONYO. Mungu awabariki sana. Wale wanaosema kwamba nao wanatamani kupata nguvu hii, alafu nguvu ya Roho Mtakatifu, ngoja nikwambie, haihitaji sana bidii kama wenzetu wanasikia Roho akasema nao. Nilikuwa napata shida sana. Wewe anasemaga na hawa tu, sisi asemi na sisi. Unajiuliza hayo maswali. Kumbe Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia conscience, ile dhamira. Kwa hiyo ikiwa kuna jambo ukiwa mwenyewe unataka kulifanya, alafu sauti ya Mungu ukasikia hiyo dhamira yako ukaisikia inakwambia hiki ni dhambi, usipotii hiyo sauti, ina maana tayari umeenda kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuisikiliza hii sauti ya huyu Roho Mtakatifu, ishi kwa kuisoma Biblia, kufanya maombi, kila utakachotaka kufanya ataweka muhuri, ni sahihi au sio sahihi, alafu jifunze kuisikia hiyo sauti, kwa sababu kadiri utakavyoendelea kuikataa mpaka mwisho utaingia kaburini. Ukiendelea kuikataa utakuwa umeweka muhuri kwenye dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa hivi si mchungaji, si baba yako, si mama yako, si mume wako wala mwingine anayekuwa na final say ndani yako, isipokuwa ni yule Roho anayekupitisha katika kuyafanya mema. Counterpart wake ambaye yuko hapo pembeni, lakini ni fake counterpart, ni roho mwovu anayekuelekeza kwenda kwenye uzinzi, anakuelekeza kwenda kwenye mambo yasiyomcha Mungu na haya. Roho Mtakatifu anakuelekeza katika mambo mema. Sasa uko katikati ya roho wa Mungu na roho mwovu, ni sauti ipi unayosikiliza? Na kama una kawaida ya kusikiza sauti ya Mungu, hautapata shida kusikia sauti ya parapanda hata kama utakuwa kaburini. Wale waliokuwa hawana mazoea ya kusikiza sauti kutoka mbinguni, hao parapanda itakapolia, kwa kuwa walikuwa hawajaizoea sauti, hawataisikia. Ila wale ambao walikuwa wameizoea parapanda mara moja, wote wanaamka, wanachapa mwendo miaka 1000 mbinguni. Mungu awabariki sana.